Lakini I just want to know about this song. Making ya hii song ilikuwaje kwanza? Tupeni moments za studio sessions.
T-Boy.
Okay. Maanake nini kwanza ni idea ambayo ilikuja wote tukiwa tuko studio.
Okay.
Unajua, mara nyingi tulikuwa tukiwaga wote studio tunakuwa tuna play mabeat tofauti tofauti, tunatafuta different ideas. Kwa hiyo tuliipata hii Maanake Nini na tuliona itakuwa very easy sisi kwetu kuiperform in term of kutengeneza vitu ambavyo vina relate na vitu vyetu sisi, lakini kitu kikubwa zaidi ni kurelate pia na watu, unanisoma. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kuandika verse, Six kuandika verse, 10K kuandika verse, Grand the same time pia kuandika verse, kwa sababu ni vitu ambavyo unajua maana yake nini, miusho mingi mtaani, unajua.
Yeah.
Kwa mimi engo yangu naweza nikazungumzia vitu ambavyo vinahusu mimi maana yake nini, visihusiane na Six au visihusiane na Ghana au 10K, you feel me? Kwa hiyo yeah, ilikuwa very easy na ilikuwa ni one among the best session ambayo tulishawahi kuwa nayo.
Na ya kwanza pia, ya
All right. Just
Yeah.
kwanza kama Fresh Boys, officially after being formed kama Fresh Boys, the first song to
Yeah. Yeah.
First song kufanya.
ever be made ilikuwa ni Maanake Nini.
Yeah, ilikuwa ni maana yake nini?
Mmekuja na impression kubwa sana, like everyone is excited, like who are these Fresh Boys? Who are they? Like ni kina nani hawa? Na hii ngoma mbona kama sio ya watu ambao ndo wanaanza game, like ndo wanaanza kufanya kazi pamoja, kuna chemistry mle ndani. Yani like mshatengeneza ile combination fulani hivi ama chemistry fulani hivi ambao mnatengeneza kitu afu kina make sense kwa
Yeah.
Yeah.
ukubwa zaidi. Mimi natamani nijue nyinyi mliwezaje kukutana like pamoja na kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Ya kwanza kuna kitu ambacho watu hawajui kwamba sisi tumeanza kujuana kabla ya Fresh Boys,
Yeah, sure.
Okay.
kwamba tulikuwa buddies, yani hivyo tunakutana kwenye studios, kila mmoja kwenye harakati zake za muziki hivyo.
Okay. All right.
Na kingine kwamba baada ya kuwa formed Fresh Boys tumekaa almost mwaka mzima
Yeah.
Oh.
Yeah.
ndo tumekuja kuachia ngoma. Kwa hiyo ile chemistry tumeweza kuitengeneza kipindi muda wote huo tuko pamoja, tuna rekodi ngoma nini kila siku hadi leo hii tumefika hapa.
Yeah. Yeah.
Okay. So independently mimi natamani kujua wote mlikuwa mnafanya mziki tayari.
Yeah.
Kila mtu alikuwa anafanya as independent artist.
Yeah.
Sasa mimi natamani 10K uniambie kabla ya kuingia kwenye Fresh Boys ulikuwa na ngoma ngapi tayari ambazo ulikuwa usha release?
Actually nilikuwa na kama kwanza na EP tayari nilikuwa nisha release na couple singles, lakini hazikuwa kwenye maono ambayo nilikuwa nataka, unajua, sababu huku ukiwa una low support au una support kabisa, kuanzia product kurekodi, kuanzia kufuata mixing na mastering, inakuwa ni ya chini, ya bei ya chini, unajua.
Okay. Okay. All right.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo unakuwa haufikishi standards ambazo unazitamani. Kwa hiyo mimi sijapendelea sana kufikiriaga na ngoma kuziconsider ambazo nimezirelease ya.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Grand bwana, mi natamani nijue pia kwa upande wako ulikuwa ushaachia ngoma tayari before and are you proud of those songs ama ndo kuingia Fresh Boys ndo una start afresh muziki wako ama career yako?
Niko proud nazo kwa sababu zimenijenga hadi leo niko hapa, kwa sababu unajua kila stage, kila ngoma ambayo unarekodi una improve.
Okay.
Unajua the more you do something the better you get, unajua.
The more you become better.
Yeah.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo niko proud nazo na yeah, zimenijenga hadi leo hii niko hapa.
Okay, kwenye mnavyokuwa mnafanya kazi kama group ni tofauti kabisa na independent artist. Lakini at the end of the day kwenye group pia mnakuwa kama independent artist kwa sababu kila mtu ana character yake. Kwa kuisikiliza tu maana nini, tayari tushajua kuna wanaopelekwa sana na mapenzi, kuna ambao wanachoshwa na washikaji mieisho, kuna ambaye swala la wadada kutokujibu DM kwa sababu hamjui linamchosha na nini.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa hebu niambieni, mmejipangaje kuweza kudeal na these different behaviors kwa sababu mnakuwa mna tabia tofauti, nyinyi ni watu tofauti, hata kama ni marafiki lakini mnakuwa na habits tofauti tofauti. Mmejipangaje kwa sababu sasa hivi mnafanya kazi kama kundi na sidhani kama mnategemea kwamba kesho kesho kutwa kundi livunjike. It's like you guys wish it to be like forever, like mfanye kwa ukubwa na iende mbali mkiwa kama Fresh Boys.
No. Yeah. Yeah, sure. Sure.
So mmejipangaje sasa kuweza kumaintain na ku make sure kwamba ham break na maintain kila kitu kinakuwa sawa na mnakuwa mnapatana?
Yeah.
As Granny said, we have been brothers since way back. We have been together for almost 4 years au zaidi, sababu tumemeet ndio at different time zones, lakini ilifika kipindi in the span ya miaka 4 wote tulikuwa tayari tuna good chemistry.
All right.
Kwa hiyo najua tabia ya T-Boy nje ndani, ya 10K, ya Grand Jeezy. We have been together na mazingira ndo yale yale, kwa sababu muziki ndo umetukutanisha.
Yeah.
Okay.
Sawa. Kwa huko huko ndo Oya, leo tunakulaje studio, tunafanya nini, unajua?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni vitu fulani hivi ambavyo tumeshakuwa navyo na tumejua jinsi gani ya kuvihandle, especially after kuwa formed kama group, iliweza kutufanya tuwe tunaweza kujimonitor vizuri zaidi, kwa sababu yes, we've been recording, unajua tulikuwa tuna sessions, tulikuwa tunaishi kama family as Fresh Boys.
Okay.
Kwa katika kile kipindi chote mambo yote ambayo umeyasema yametokea kwa wakati wake, lakini kikubwa ni tunajua tu kumonitor.
Okay.
Mimi najua nitamwambiaje Tibo anielewe, nitajua Granny atajua atamwambiaje 10K amuelewe.
Okay.
Kwa hiyo yeah, kupishana kunatokea, lakini what we are assured of ni kwamba tunajua jinsi gani ya kuhandle hizo miscommunications au differences.
Exactly.
Okay, mmeingia kwenye industry ambayo people are saying a lot about rap game specifically. At least Bongo Flava sasa hivi vidole vinanyooshwa kwa watu specific sana, sio tena kwamba industry nzima ya Bongo Flava sijui is not doing good, East Africa is not doing good internationally sana. Hayo hayaongelewi sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaachia ngoma zinaenda worldwide, like Single Again imeenda huko mpaka imeleta world tour. Sasa kwa upande wa hip hop and rap game kumekuwa na malalamiko kwamba like mziki is not international music, inafanywa inaishia hapa hapa ndani, haiendi mbali. Nyie hamjija kama single ama hamjija kama solo artist, mmekuja wote wanne. Sasa kwa nguvu yenu nyinyi wote wanne as Fresh Boys, mmejipangaje kuhakikisha kwamba at least kama sio kumaliza, mna minimize these complaints kwamba rap music haiende like international?
Na kwanza kikubwa ambacho naweza nikakisema kwa haraka haraka, tumejipanga kwa a lot of surprises kama hii Manake Nini umesoma. Ni ngoma ambayo hata wewe ukisikiliza umeona kabisa unapata some doubts kwa nini imekuwa hivyo, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni fusion tofauti, different flavor, unajua.
Yeah.
Tunatengeneza mziki ambao yani tumeshakaa sana backstage, unajua, tuna learn vitu tofauti tofauti, unajua.
Yeah.
Tumekuwa mentored na watu tofauti tofauti. Shout out to Quick Rocka mwenyewe amekuwa ni mmoja ya mtu ambaye ametujenga sana sisi kwa huo mwaka mzima, almost mwaka na nusu.
Yes, sir.
Kwa hiyo tunajua kitu gani tunatakiwa kufanya na tunajua pia vitu ambavyo vina miss.
Wow.
Kwa hiyo ni hivyo tu, yani a lot of surprises ambazo zinahitajika.
Yeah.
Okay, unajua katika kitu ambacho watu waga wanasubiri, nyinyi hamkuwa wageni kwenye game ndio, lakini kuna ule usiku ambao management inawaambia, IM wanawaambia kwamba you know what, tomorrow is a big day.
Yeah. Yeah.
Tomorrow tunaenda kuithrow ile party. Tomorrow tunaenda kuwa introduce, like it's a big thing.
Yeah.
How was that night for you, like kusubiri kwamba tomorrow is the day?
Yeah. It
It was a blessing.
Yani I can explain, mimi mwenyewe siwezi kuelezea kwa sababu
was blessed. Yani, huwezi kuelezea.
Okay.
ilikuwa ni tofauti sana na ambavyo tulitegemea.
Yeah.
Yani hata I think hata mzee mwenyewe alikuwa yani ana ile pressures, alikuwa na ile surprise.
Alikuwa surprised. Kwenye gari alikuwa like, mimi ndo nahofia kuliko nyie.
Yeah. Kweli.
Yaani I feel like
Yeah, unajua.
Ah, okay.
mimi ndo na a lot of pressure kuliko nyie kwa
Yeah.
Okay.
sababu nobody expected kwamba it will be that big.
Yeah, sure.
For real.
Okay.
Yeah.
Haikuwa rahisi kuprocess ile kitu pale pale, like what?
Yeah.
This is big.
Watu wote
Yeah.
Yeah.
wamekuja
Yeah,
Yeah, sure,
almost
wamekuja.
unajua.
kwenye industry.
OMG wote pamoja at the same time.
Yeah.
Yaani imekuwa kama ni ndo mmekuja kuwa unite tena OMG.
Yeah.
Lakini kitu kimoja niliona kwenye comments nyingi, in case hamjaona, I won't blame you kwa sababu vitu ni vingi sana vinavyo happen kwa wakati mfupi sana.
Sure.
Watu wanadai kwamba kama mabosi wenu wenyewe like watu ambao mnawatizama, like mfano OMG ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwa linatazamwa sana, like, ili bwana linatakiwa lifike like mbali, hamna mtu alitegemea kwamba litavunjika and all that.
Yeah, sure.
Sasa hivi wale ni watu ambao pia nimewasikia mkiwatajataja sana hata before ya interview.
Sure.
Swala la nyie kuunda group, mkiangalia kwa yale makundi ya hip hop ambayo yamevunjika, hamkuwa like threatened kwamba yo, what will happen, what if na sisi tukiishia hapa, ni wapi walifeli, pengine labda tusije na sisi tukaja kufeli? Yani lile swala mlilifikiria ama liliwabother at any point?
Exactly.
Kama nilivyotoka kukwambia, tumekuwa mentored na mfano kama Quick Rocka. Quick Rocka unajua sana OMG. Sawa.
Na hata OMG wenyewe.
Hata mji wenyewe.
Okay.
You feel me?
Yeah.
Kwa hiyo Quick Rocka ametumentor sana. OMG wenyewe Lunya, unajua amekaa na sisi, ametuelekeza vitu vingi. Unajua ana hiyo experience ya OMG tangu back in the days, you feel me?
Yeah.
Kwa hiyo ana hiyo exposure pia ya kuwa kama crew, kwa vitu vingi anavyokuwa anatuelekeza vinakuwa vinaenda straight kwamba kuna moja mbili tatu hatutakiwi kufanya, nyinyi ni crew, unajua.
Yeah.
Na nahisi ni moja ya kitu ambacho wao wenyewe walikikosa.
Yeah. Yeah.
Okay.
Kwamba mtu akuambie bwana kuna hivi
Mtu wa mentor.
Wakuambia.
hivi hivi na hivi.
Yeah, sure.
Okay.
Yeah, ila sisi
Kwa hiyo tumepata hiyo bahati ya kukaa nao kwa sababu wote unaoongelea ni familia moja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Country akina Lunya, OMG, wote ni familia moja na ndio watu ambao tumekuwa tunaishi nao, tunakutana nao studio.
Yeah.
Kwa hata kwenye stories Unajua kuna zile knowledge fulani hivi ambazo bana kwenye group kuna hiki na hiki na hiki, si unajua kuna hiki hiki na hiki.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo yes, we have been mentored a lot and I think hiyo inaweza ikawa ni helpful sana kwa sisi. Yeah, reunite.
Okay.
Yeah, sure.
Okay, that's really great. Lakini tunatamani pia kujua plans sasa. Tayari Fresh Boys mmekuja, mmeshajinyakulia kijiji cha kwenu na mnazidi kujichukulia watu kwa sababu watu wameamini katika kipaji, vipaji vya kwenu and all that. Lakini pia aliyewaleta kwenye game pia mwenyewe kuna namna ana picha yake kwa watu kama yo, this guy is serious na hawezi kuwa karibu na watu ambao they're not serious. Sasa mimi natamani nijue pia plans za mwaka huu zimekaaje baada ya manake nini, kuna nini na nini kinakuja.
Baada ya Manake Nini kuna official music video, sababu ile iliyotoka ni lyric video.
Sana.
Kuna official music video itatoka na nahisi baada ya hapo itakuja EP.
Yep.
All right.
Yeah.
Hii imeshiba,
Yeah, sure.
Sana.
jiandae kudigest
Different sound.
Okay.
kuanzia verses, style, fusion ya muziki.
Yeah.
It's hip hop kimsingi, lakini it's different type of hip hop.
Creativity. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kuna EP ambayo inakuja.
Yeah.
Okay, that's great. Alafu nilikuwa nataka tuzungumzie hiyo lyrics video. You were like in the class, like you have to tell manake nini, na madam kabisa anakuja kuwauliza. Kabla sijaenda kwenye kila mtu na verse yake anaambia kwa nini aliandika ile verse, kwa sababu tu we have a long way to go. Mimi natamani nijue ile idea ya video alikuja nayo management au ni nyewe wenyewe tu mliona like, yo, kwa nini tusiende? Yaani ile idea ilitoka kwa nani na kwa nini mliamua iende like in the classroom?
Okay, nahisi bahati kubwa ambayo tumekuwa nayo, management imetupa uhuru wa sisi kumanage creative process.
Wow.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo wale kazi yao ni kwamba mnataka hiki, mnataka hiki, mnataka hiki, sisi tunapeleka draft kuanzia ngoma, kuanzia videos, idea, kila kitu, yani the whole creative
Yeah. Yeah.
Each and everything.
process tunaihandle sisi wenyewe, kwa sababu they believed in us. Kwa hiyo they believe that we can do it our way na ikawa noma sawa, kuliko kuambia kwamba kwa sababu mimi naamini hivi, na wewe inabidi ufanye hivi.
Oh.
Sawa. Kwa hiyo we are blessed kuwa kwenye management ambao inaelewa hiyo kitu na iko
Yeah, sure.
All
flexible kutuambia kwamba fanyeni mnachokifanya. Kwa hiyo ile idea tulikaa nayo, tulifikiria actually, tukai generate, tukauliza mnataka nini na nini, tukapewa the support we needed na tukaishoot mpaka sasa hivi iko air.
right. And it's amazing. It's amazing.
Yeah, sure.
Like, yo, it's simple but classic and na quality kubwa. Kuna watu wanachambaga sana lyrics video kwamba ni low quality, lakini that's not something ambayo ni low quality.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia natamani nijue ni kitu gani ambacho hatukijui kuhusu nyinyi Fresh Boys.
Kwa sisi.
Kitu au vitu.
Vitu wherever you guys, you can give us exclusives.
Okay.
Labda mangoma tu mengi.
Yeah, labda tu ni kwamba
Kuna mangoma mengi sana
Tuna ngoma nyingi mno.
Okay.
sana.
Huo mwaka mlikuwa mnatengeneza vitu.
Aish, aish,
Yeah.
Ash, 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 ash.
aish, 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 aish.
Ngoma nyingi sana.
Sijui.
Ah, kia Mungu. Sasa mimi nataka nianzie tu kwa Grand. Ndugu yangu, naomba uniambie kwanza. Hizi DM ni hawazifungui zinakukera kiasi hichi au tatizo ni nini?
Uzingatiwi.
Ilikuwa lakini.
Ilikuwa. It was.
Haki ya Mungu.
Sema sasa hivi naona mambo
Yeah.
History.
Mambo yamebadilika kidogo.
Yeah, sure.
yamebadilika. Kwa sasa hivi tutakuwa tunazisubiria.
Okay.
Ila mimi nakuwa naziangalia.
Unaenda kwenye profile naye kuangalia huyu nani katuma.
Angalia huyu nani huyu.
Ah!
Kutesa kwa zamu, unajua.
Okay. Haki ya Mungu. So mimi natamani uniambie kuna ex wako yeyote ambaye alikuwa anakusumbua kipindi hicho haujaingia Fresh Boys au basi haujawa Fresh Boy ambaye tunakujua kwa sasa hivi, party Fresh Boy and all that. Lakini baada ya ile project kuachiwa nini amekucheck nini kama ameanza ku reply status na nini vitu kama hizo.
Na hamna kwanza ex ukishaachana naye inabidi cut ties zote, unajua.
Ah ah. Kwa we ex ni adui.
Sio adui, lakini mambo yameshakuwa mengi, yani mnajua
Yeah, sure.
Ah.
mnakuwa bado haja. Na nahisi akiona
Ameona sema anajitafuta anarudisha.
si unajua pia ana ego labda.
10K.
Unaona da.
Okay, 10K degrees. Mimi natamani nijue kwanza kwa nini uliamua kujiita like that name? Is that because of voice yako yenyewe ni ya uzito huo?
Na mimi hapa kwanza I like numbers, I love numbers mimi.
Alright.
Yeah, alafu nilikuwa na tatizo moja tu ni kupata jina, sipatagi jina fupi. Zero. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nilikuwa how I call myself ni 10,000 degrees.
Okay. Oh my God.
You understand, yeah?
At least 10K.
Nyuzi joto 10,000.
Okay.
See how long it's nyuzi joto
Yeah.
Yeah, it is.
10,000.
It's a lot.
Kwa like 10K degrees
Degrees. Hapo sasa unyama ushakuwa unyama. Anyways, now I know.
Yeah.
Anyways, nataka tuzungumzie verse yako bwana.
Yeah.
Ni kwa nini uliamua kuja na ile verse na ni kwa nini ulifikiri ulichokiimba ndo hakina maana, yani like ndo nini sasa make nini yani?
Maana yake ni
Kwenye verse yangu wakati naiandika, kuna unajua kuna scenario mtaani tunapoishi, kwa mfano mimi kutokea Mabibo. Kuna watu unajua wapo duniani just to make you laugh, ujue. Yeah, na kuna sometimes kuna watu wa play role yao sehemu husika. Kwa nilikuwa najaribu kutengeneza make it look funny kidogo, pia nilikuwa nataka ni tengeneze like a metaphor, yani kichi kifanane na hichi na hichi kifanane na hichi.
Okay.
Kwa mfano nilikuwa nasema sasa hiyo maana yake nini? Kuniuliza unatokea na nini? Unataka kusali hauna dini? How can you do that?
Yeah, you can do that.
Kifo cha mashaka huku kote mwezi fanya nini?
Okay.
Kada ya kipi wewe unataka? I mean huku kote mwezi fanya nini? Kifo cha mashaka kada udibalala venda chini. Yeah, kwa hiyo nilikuwa najaribu ku make a little metaphor story.
Okay. Okay. Ni swali gani ambalo mtu alishai kuulizaga and like everything is clear? Mfano like tuseme mtu kanikuta mimi naosha vyombo afu anauliza unaosha vyombo, like mimi natamani niambie ni scenario gani ambayo ishai kukukera kuuliza swali ambalo mtu kakuuliza swali afu unaliona kabisa like the answer is here and everything is clear na ilikakukwaza sana.
Mi bwana kwenye kula bwana rafiki sitaki sana.
Okay. Okay.
Yeah, kuna this day nilikuwa na njaa zangu kwa umetoka na kina Fresh Boys huko na wai hotpot. Yeah, alafu I've been talking to this friend of mine alikuwa kasimama pembeni. Yeah, lakini anaongea ila swala anarudi pale pale. Kwa mwangu unakula sasa hivi? Baadaye vipi?
Like umeshika hotpot.
Nakula napokuwa nakula na njaa zangu.
Ah!
I was like this guy aniambia tu, oh, tujane plate hapa tule wote.
Ah! Chakula mambo.